Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati, Maji na Mafuta EWURA imetangaza bei mpya za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa, ambapo mafuta yote yanayoshushwa kwenye bandari ya Dar es Salaam na Tanga bei imepanda, huku yale yanayoshushwa Mtwara yakibakia bei ile ile. Mafuta yaliyopanda zaidi ni ya dizeli, ambapo kwa mujibu wa EWURA moja ya sababu ni kuongezeka kwa bei katika soko la dunia pamoja na kuchelewa kupakuliwa kutoka kwenye meli zilizotia nanga hapa nchini. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Jumatano ya mwanzo wa mwezi kiutaratibu imekuwa ikitumiwa na EWURA kutangaza bei mpya za mafuta hapa nchini, ambapo Jumatano hii wamefanya hivyo hivyo, ambapo bei zinaonekana kuongezeka. Mafuta yaliyoshushwa Dar es Salaam yameongezeka kwa shilingi 81 kwa dizeli, huku petroli ikiongezeka kwa shilingi 29, wakati mafuta yaliyoshushwa Tanga yakishuhudia bei ya dizeli kuongezeka kwa shilingi 111.
Kwa mafuta yaliyoingia kwa bandari ya Dar es Salaam, petroli imepanda kwa shilingi 28 ukilinganisha na toleo lililopita, wakati dizeli imepanda kwa shilingi 81, huku kupanda ni kukubwa. Kwa maana hiyo petroli Dar es Salaam sasa itauzwa shilingi 2396 na dizeli itauzwa shilingi 2385. Kwa mafuta yanayoshukia bandari ya Tanga, petroli imepanda kwa shilingi 87 na diesel imepanda kwa shilingi 111 kwa lita. Wakati kwa mafuta yanayoingia Mtwara bei zimebaki zile zile kwa kuwa hakuna mafuta ambayo yameingia. Walikuwa wanatumia stoku ambayo iliingizwa mwezi wa 10 na yanaendelea.
Kagua anabainisha sababu zinazofanya kuongezeka kwa bei ya mafuta zitakazotumika kwa mwezi huu Novemba, tofauti na ilivyokuwa Oktoba.
Sasa sababu za kupanda mafuta, moja ni kupanda katika soko la dunia, lakini pili kuna gharama za ucheleweshaji bandarini. Hivyo ndio vitu vikubwa sana vilivyosababisha kupanda huku, na lazima ifahamike kwamba haya mafuta yalinunuliwa mwezi wa 9. Kwa maana hiyo, katika kipindi cha mwezi wa 9 katika soko la dunia bei za mafuta zilikuwa ziko juu sana, na hususan bei za mafuta ya diesel zilikuwa ziko juu kuliko mafuta ya petroli, na ndio maana unakuta kuna kupanda kuliko kwa tofauti tofauti.
Tumezungumza na watumiaji wa mafuta ambapo hawakusita kubainisha hisia zao juu ya kupanda huku kwa bei ya mafuta.
Kibiashara ni hali ngumu sana sister. Kwa hiyo mafuta yamepanda kama hivyo na inatukosti sisi madereva yani. Kazi zenyewe hakuna barabarani.
Mwaongee wapunguzie bei jamani, hali ni mbaya kweli, mafuta ni bei kubwa sana. Tunachajiwa hela kubwa, hela ndogo na mafuta nao hawapati.
Petroli imepanda na maisha ni magumu, kwa hiyo tunazidi kupata ugumu wa maisha, kwa sababu usafiri ni kitu muhimu tunachotembelea. Kwa hiyo petroli ilivyokuwa iko bei juu, na sisi tunazidi kuumia.
Kupanda na kushuka kwa bei ya mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa hapa nchini kumekuwa kukitegemea zaidi sababu kadhaa, ikiwemo bei katika soko la dunia, kuimarika kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani, pamoja na muda unaotumika kwa ajili ya kupakua mafuta kutoka kwenye meli. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.